Kwanza Mungu awabariki kwa kujenga kanisa kubwa zuri la kisasa, maana haya ni maendeleo. Kumjua Mungu, kumjua Mungu. Nitafundisha, lakini naweza nikahubiri pia kidogo. Si unajua kuna tofauti ya kufundisha na kuhubiri, sawa eh? Yaani wahubiri tunachemkaga. Mimi ni mhubiri lakini pia ni mwalimu. Neema ya Kristo ndiyo ituwezeshayo kumjua na ikiwezekana kufanya yatupasayo kulingana na neema ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Sasa inavyofanya kwangu na inavyofanya kwako lazima kunakuwa na tofauti. Inategemeana na juhudi yako katika kuichochea hiyo neema. Neema inachochewa. Amen.
Amen.
Inachochewa, ikishachochewa ndipo inapotoa matokeo yaliyo makubwa. Kama haichochewi inabaki vile vile. Ndio kwa maana utakuta huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, hatufanani. Hebu muulize, mwangalie mwenzako, mwambie hatufanani.
Hatufanani.
Mshike na kamkono, mwambie hatufanani.
Hatufanani.
Wewe uko kivyako na mimi kivyangu.
Wewe uko kivyako mimi kivyangu.
Amina.
Amina.
Na ndio kwa maana katika mambo ya kimungu usije ukamwangalia mtu ukamwiga mtu ukasema huyu yuko hivi yuko hivi, mbona hajafanya hiki hajafanya hiki. Hatufanani. Kila mtu kuna jinsi alivyoitwa na jinsi anavyofanya. Utafanya kulingana na kusudi la Mungu ambao ameweka ndani yako. Usije ukaniiga. Haleluya. Usije ukamwiga mwingine, kwa sababu neema niliyopewa tofauti na ya kwako, neema uliyopewa tofauti na jirani yako, na huyu amepewa kwa viwango vyake. Haleluya. Unajua tatizo la kanisa leo, vitu vingi haviendi kwa sababu ya kuangaliana. Mbona huyu hafanyi? Mbona huyu hivi? Mbona huyu hivi? Ulikuwepo nilipookoka? Muulize mwenzako, ulikuwepo siku nafanya mkataba na Yesu?
Ulikuwepo siku nafanya mkataba na Yesu?
Mwambie endelea na ya kwako, usifuatishe ya kwangu, yatakushinda.
Endelea na ya kwako, usifuatishe ya kwangu, Yatakushinda.
Amina.
Amen.
Na ndio kwa maana katika mambo mbalimbali tutakavyoendelea utakuta jambo lile lile moja, huyu anafaulu, huyu anashindwa. Kwa sababu gani? Kila mmoja amepewa neema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu mwingine anaweza akakusimulia jambo akasema, dada au kaka au baba, kuna moja mbili tatu, yaani limenivunja moyo, yaani limeniumiza, yaani hivi na hivi. Wewe unamsikiliza. Sasa kwa neema uliopewa unasema, ah, mbona mambo madogo sana huyu anayosema, mbona ni vitu vya kitoto tu hivi. Ni kwa sababu ya neema aliyonayo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa hii neema ya Mungu tuliyopewa kila mmoja kivyake. Amen.
Amen.
Na usije ukaanza ukaacha kufanya kusudi la Mungu na kufanya kazi ya Mungu kwa sababu fulani hajafanya. Tulipangana tuje tufanye usafi, wenzangu hawajafika. Sasa na mimi hivi na hivi, udhuru ni mwingi. Tulipangana kwenda kufagia, tulipangana sio kufanyaje, tuna michango ya ujenzi, si nimesikia kuna mipango ya ujenzi hivi na hivi. Sikiliza, yuko mwingine amepewa kwa kusudi fulani, hilo kusudi alilopewa atalifanya, usije ukamwiga, usije ukamfuatisha. Hilo amepewa, yuko hapo kwa kusudi, hayuko kwa bahati mbaya. Na lile kusudi, akisimama katika hilo kusudi, Mungu anatukuzwa.
Amen.
Sasa kwa wakati mwingine kuna vitu ulishaviachaga. Muulize mwenzako, kwa nini umeviacha?
Kwa nini umeviacha?
Ulimwangalia mtu wa pili.
Ulimwangalia mtu wa pili wewe.
Unaona eh? Sasa unaniangalia mimi, nimepewa mimi? Si umepewa wewe? Kama kwenda kudeki chooni kila Jumapili, kadeki, si ndio ulichopewa? Sasa mimi, yani mimi tu, mimi tu. Mimi sijapewa. Nikifika mle lazima nifanye kule. Mwingine aliyepewa kabla hajaingia ndani, akija gusa wenye uwanja moja kwa moja anaenda kule, amepewa, anaenda kule, maji yapo hapo vizuri hivi na hivi, anajisikia amani. Mnapoendelea kuabudu hapa, mnaabudu, mnaabudu, baada ya dakika chache unamwona kama anatoka hivi, anaenda kuchungulia, hakuna aliyechafua chafua, hakuna aliyefanya hivi, akawa anatengeneza, amepewa. Kuna mengine yanaonekana manyonge, mengine yenye sifa kubwa na nini, lakini kila mtu kuna alichopewa. Tulipokuwa chuoni kulikuwa na mtumishi mmoja, yeye raha yake ilikuwa kwenda kufanya usafi toilet. Maana tukiamka asubuhi lazima wote kufanya usafi. Mwingine anafagia, mwingine anafanya hivi, anafanya hivi. Lakini yeye anasema mimi, yani najisikia mimi ikiamka tu asubuhi, kitu cha kwanza mimi huduma yangu ni chooni, kuhakikisha vyoo viko safi. Hata kama wote mkaacha, nitasafisha vyote. Amepewa. Na wewe kuna ulichopewa.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa muulize mwenzako, umepewa nini?
Umepewa nini?
Kwa nini uko kanisani? Muulize.
Kwa nini uko kanisani?
Hapo kanisani una faida ipi?
Hapa kanisani una faida ipi?
Usikae kanisani kwa hasara. Lazima ukae kwa kusudi la Mungu alilokuwekea. Amina.
Amen.
Usikae kwa hasara. Bwana apewe sifa.
Amina.
Unaingia na kutoka, hakuna kitu, huna alama ndani ya kanisa. Tukutambue kwa lipi? Hebu muulize mwenzako, tukutambue kwa lipi?
Tukutambue kwa lipi?
Yaani hata siku ambapo haupo tuseme fulani hayupo, kwa sababu kuna cha kwake. Amen.
Amen.
Lakini wewe unakaa tu hata hatukujui. Hatukujui. Hata ukiondoka hatuna, yani tunakuta hatuna hasara, kwa sababu huna faida. Na kama una faida hata kufa si ufe tu. Wasio na faida hawana sababu ya kukaa kanisani. Mungu akiamua kuwaondoa, si waondoke tu, kwa sababu hawana
faida.
Kama unafikiri Natania, muulize yaliyomtokea Dorcas. Alikuwa na faida. Wakalia, anastahili. Bwana mbinguni akasikia, Dorcas wanakulilia huko. Fufuka.
Amina.
Unasemaje kwa habari ya Hezekia? Jamaa katumwa na Mungu. Ratiba ambie Mungu akamwambia, mwambie ratiba yake imeshafika, naondoka. Sasa jamaa akacheki akasema, nina ratiba, nina mipango, mambo mikakati yangu ni hii ya mwaka huu, inakuwaje ikatisha katikati? Akaenda akamwambia, mzee, kwani hii ratiba si nilikwambia kwamba nina mipango 1 2 3 kwa ajili ya kazi yako, na kuna hiki na hiki na hiki. Sasa unaniambiaje kwamba sasa hivi nijiandae kuondoka nitengeneze mambo nyumbani kwangu? Hizi habari zikoje? Haya inawezekana umeyasahau Mungu. Maana Biblia inasema nikumbushe tuhojiane. Akaanza kuhojiana naye, imekuwaje unataka kuniondoa? Mungu likamgusa. Haleluya.
Amen.
Amekaa hivi akamwambia Isaya kabla hajafika mbali, Akamwambia Isaya, rudi mwambie nimegairi na ninamuongezea miaka 10 na ni kwa nini?
Tano.
Alikuwa na alama, alikuwa na cha kusema. Sasa wewe utasema nini? Naomba niponye, niponye. Atakuuliza una faida gani?
Amina.
Unataka ufanye nini mle kanisani? Kwa sababu ninakujua we mambo yako ni sana sana unataka kuzusha, sana sana unataka kusengenya, sana sana unataka kukorofisha na kufitinisha watu, umbea mwingi. Ni kuacha kwa ajili ya umbea wako? Hakuna. Unaondoka. Na nakwambia, pengine nakwambia nimeshaona watu wa kadhaa wamerudi nyuma kwa ajili yako, na kwa sababu hiyo jiandae.
Hakuna faida.
Una faida?
Hakuna.
Somo letu ni kumjua Mungu. Haleluya! Bwana apewe sifa.
Amina.
Sasa hiyo ilikuwa ni introduction yatokanayo na madhabahu.
Amina.
Sasa twende kwenye soma Mithali, twende kwenye Mithali tuone, tusome Mithali. Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukaelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate kuufahamu, ukiutafuta kama fedha na kutafutia kama hazina iliyositirika. Mstari wa 5, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Biblia inasema, anatuambia mwanangu. Amen.
Amen.
Mwanangu, yani mausia kwetu. Mwanangu, yani wewe. Amina.
Amen.
Mwanangu. Amen.
Amen.
Kama ukiyakubali maneno
yangu
na kuyaweka akiba maagizo
yangu.
Point namba 1. Amina. Kama mwanangu, kama ukiyakubali maneno na kuyaweka akiba.
yangu
Sawa eh? Mwanangu, yani wewe uliyeokoka.
Sawa sawa.
Point moja ni kwamba kukubali maneno, kulikubali neno. Unajua, unaweza umemkiri Yesu lakini huja yakubali maneno ya Mungu kama yalivyo.
Sawa sawa.
Na kwa sababu hiyo umeweka maeneo, kuna mengine umeyawekea mstari kwamba haya ni yenyewe. Kuna mengine kwako yani hayana maana, yani haya yani kuna mengine umeyashusha nguvu
kwa kweli.
Lakini Biblia inasemaje? Biblia ni neno la Mungu lafaa kwa mafundisho.
Sawa sawa.
Neno la Mungu, si ndio eh?
Amen.
Lote. Lakini ili lifanye kazi lazima uikubali. Uyakubali kwamba neno limesema ninakubali. Sawa eh? Ninakubali kwamba hili ni neno la nani?
La Mungu.
Kuna vitu sasa hivi tunapata shida kwa sababu kuna vitu watu wanafikiri ni vya watu. Hivi si watu tu, hivi si hawa tu, hivi si hivi tu. Hii. Viko vitu vya watu wanavyosema, tunasema ile ni mitazamo. Achana na mitazamo, sawa eh? Falsafa za watu, mitazamo, lakini tunaliangalia neno. Kama ni neno, Likubali.
Amen.
Hatua ya kwanza lazima ulikubali kwamba hili ni neno la nani?
La Mungu.
Likubali. Maana hiyo ndio lafaa kwa kutuongoza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kukubali neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo.